Naam, mabibi na mabwana, karibuni sana kwenye mwendelezo wa Exclusives. Hii ni Kiswahili TV, tunatokea Arusha mjini. Jina langu mimi naitwa Dekobi, nazidi kukuambia kuwa habari na burudani hapa ndipo pala pake. E bana, kama uko Arusha au uko nje ya Arusha ulishasikia baadhi ya misemo zigiridi busi, zigiridi yechu yechu, mafekeche mafekechenism. E bana, ni majamaa fulani wanajulikana kama KCK Booxs pamoja na Spark, wao ndio waasisi wa hiyo misemo. Lakini leo nipo na Booxs KCK. Pia tunaongelea miaka 50 ya hip hop. Kumbuka tu hip hop ilianzishwa mwaka 1973, lakini kufikia Agosti 11 mwaka 2023 itakuwa imetimiza miaka isiyopungua 50. Cha msingi ni kipi? Endelea kukaa na mimi, ni Kiswahili TV, usiache kusubscribe. Karibu sana.
Don't play with hip hop, nigga. Hip hop's everything around us. Hip hop is us. Don't play with it, nigga. Muziki ni wa kale unahusu maisha ya watu. HIP, HOP, HIP, HOP, B-boy, MC, DJ.
Naam, kama nilivyokuambia niko na Booxs KCK. Ni aje bro?
Oi oi, mzuka sana, mzuka sana mwanangu, ni gani babu?
Mzuka ni mwingi harakati.
Yechu Jah is blessing man, maisha yanaendelea chugani yani hapa kama kawa ya yeah.
Yeah, tuonani kabisa.
Dingi mambo ni mengi harakati yani, maisha yanaenda kasi ya hela yote, so is keeping people busy man. Neka. Kwa hiyo ni harakati za maisha binafsi, family matters na all that shit. Yeah, ndio inasababisha maisha yanakuwa tuonani dingi, lakini tuko kama maroboti kama kawaida.
Ni muda sasa, na mara ya mwisho nimekujua long time ukiwa na kundi lenu ile la KCK.
Aha. Ehe,
Lakini muda mrefu hatujaona track za pamoja. KCK kundi bado lipo au mmetengana sasa hivi kila mmoja anafanya kazi za solo artist?
Da, hili swali nakutana nalo yani katika social media sasa hivi tena nimekutana nalo Swahili Online TV. Da, hili swali ni kwamba bana KCK iko pale pale, KCK iko, to be honest, iko pale, ni watu tu wako busy na maisha, lakini kusema kwamba crew haipo, maana kwa sababu rumors zinazoendelea Tanzania nzima na East Africa, watu wanaona kama KCK imefanyaje, imekufa.
Imekufa.
Haijafa, ni ubize na watu wana Sparky na mambo yake personally na mimi na mambo mengine, lakini crew iko pale pale. Kama mziki nafanya kama sasa hivi naachia album soon, na pia kama crew kuna track itakuja tu, is a matter of time, lakini kwamba watu wanachowaza kwamba Booxs na Sparky wamezinguana, hakuna serious problem kabisa, hatuna hiyo issue. Ni kwamba tu kuna vitu ambavyo mtu huwezi kumuingilia mwenza. Mimi siwezi kumuingilia mambo ya Sparky ya personal yake, na yeye hawezi kuingilia personal zangu, lakini crew iko pale pale, one day time will tell. Yeah.
Ni moja ya kundi ambalo watu wa Arusha waliliona kama vile litakuja kufanya vizuri kwa sababu hapa nyuma mlipata comeback nzuri sana, zile ngoma za back to back.
Ndio. Yeah.
Nakumbuka ile ngoma ya mwisho ile ambayo ilienda town sana, ilikuwa ngoma gani ile?
Bana, kuna ngoma nyingi lakini kuna hiyo fekeche fekeche
Ile fekeche fekeche ilienda town sana mwanangu ile.
ilitembea sana, ilitembea sana. Baada ya hapo tukaja tukapiga nyingine na Stopa, kitu miumiu, ngoma inaitwa miumiu yani. Kwa hiyo ngoma zimetoka nyingi na nyingine tulifanya wanene, tulifanya na Adamu Mchomvu pia ngoma zimeenda. Na tukaja ya mwisho tukaja tukatoa nyingine inaitwa sasa ya crew yenyewe kama crew mimi na Sparky, inaitwa hivi hivi. Hiyo track ndio last track ya crew kuifanya. Ndio sasa kila mtu akawa mishe mishe, Sparky yuko busy huko kufanya kazi ikawa ngumu, kwa sababu tukitafutana hatupatani, kwa sababu nikimtafuta dogi yuko busy na mambo yake tofauti na mziki, personal issues, naona eh? Na mimi ndio hivyo nikasema sasa, for this case lazima ili hatuwezi kuzinguana na dogi wala ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima, kila mtu sasa ngoja niangalie kuliko kutulia, lazima niendelee kufanya sasa tracks za kutosha kama Booxs, na pia Sparky akija kutulia fresh, then crew itaendelea na ngoma kama kawaida. That's all.
Hapa nyuma mlipata comeback nzuri sana, mlipata backup nzuri sana kutoka kwa Adamu Mchovu.
Yeah. Backup ilikuwa kubwa. Yeah, exactly. Salute sana.
Ilishia wapi ile?
Salute sana kwa Adamu Mchomvu. Yaani yule jamaa watu wengine wanamuonaga kama ni sharo, lakini Adamu Mchomvu ni backup sana ya muziki wa Tanzania au kwa zaidi ni Arusha bana. Ule jamaa ana support muziki fresh yani, haijalishi unafanya muziki wa aina gani, ili mradi uwe mzuri. Yaani kilicho tuliishia tu kwamba yani ndio hivyo sasa, kama ulivyouliza hilo swali la kwanza. Sometimes Kuna saa nakaa nasema au ni shetani anafanya vitu vyake nini? Kuna mambo ya devil in law nini? Kwa sababu kwa nini? Yeah, we almost there to the peak of the mountain. Alafu kuna vitu vina bigidi yetu yetu figidi dwasi, vitu vinatokea dwasi. Yani watu nginja nginja zinakuwa shazi kwa upande mmoja au mwingine. Chilling ikatokea hivyo. Sasa hiyo chilling mimi nikaona no, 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 no. Lazima ni move isije hii crew isije ikapoza zaidi. Spark anapiga ngoma sometime, anapiga na manzi yake Candy, I think you know her. Anatoa ngoma moja mbili. Yeah, lakini upande wangu pia natoa, lakini inabaki tu kwamba kuna pulling inakuwa inatakiwa. Yeah, ndio hivyo chali yangu.
Majina ya ngoma zenu nyewe huoga mnayapataje? Mfano hiyo hivi hivi, zigiridi boost, zigiridi yechu yechu.
Yeah, hivyo vitu vinatokea katika mazingira ya maisha ya kila siku, kama fekeche fekeche inatokea tu katika story, kama tunavyopiga story hivi. Kuna vitendo vinakuwa vinaendelea, words inajitengeneza tu. Hii unaonaje hili neno linaweza likawa ni kitu. Kwa hiyo kila neno kwetu kama Big D Boost ni kama neno la kujiongeza. Kujiongeza. Amejibigidi boost. Kuna watu wanajiongeza hadi Kichina, yani sasa hivi yechu yechu ni kama yes you, yani nakukubali.
Yechu yechu.
Ni aje mwanangu yechu.
Haya maneno huoga mnayatoa wapi?
Kama yechu kweli kiukweli hilo neno lilitokea kwamba mtoto wa Spark alishindwa kuitamka Yesu. Kaka mdogo mdogo anaitwa Bronx, the first born wa ule jamaa, akasema yechu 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 yechu. Pale pale tunaingia home ndio tukacheka kinyama. Kwa hiyo yechu yechu tukaileta leta Yesu Yesu, ile watu kama wanavyosema Yesu wangu ile. Sasa mtoto alivyosikia ile akasema yechu, ndio ikawa hivyo hapo hapo tukasema yes you. Tukaichange kabisa tukasema we yes you, yechu, yechu mwanangu. Hivyo ikawa paka kesho.
Safari ikaanzia.
Ikaenda hivyo.
Misemo yenu imeshika sana Arusha, na kuna baadhi ya makomedian wakubwa tunamuongelea kina Mr Beneficial, kina Papa Mafido, washikaji wengine, yani wamepiga hela kupitia hiyo misemo.
Yeah. Beneficial mchizi wetu sana. Yeah.
Mnanufaika vipi sasa na hii misemo yenu hii?
Ya kitu ambacho anachofanya kama Beneficial ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa dunia. Naona kwa sababu anatumove sisi kuweza kufika mbali kwa jinsi anavyotumia maneno yetu kama fasi duasi yechu yechu. Yaani sisi tunafaidi kwa sababu yeye mwenyewe sio msiri. Uzuri wa huyo msela Beneficial sio msiri. Anasema kabisa KCK bana, Spark Books bana, hawa jamaa maneno yao. Kwa hiyo sio mtu anayesema kama yeye ndiye ametengeneza, hapana. Ndio kitu ambacho ndio benefit tunayopata kwa ule mchezi fresh.
Okay, tumalizie na swali moja la KCK. Sasa ukimya wa muda mrefu huenda ukapelekea kundi lenu kufa, kutokuwepo kwa zile project. Huoni kama ile inaweza ikapelekea labda KCK mwisho wa siku kupotea kabisa?
Swali gumu na ni rahisi pia. Haliwezi kupotea kwa sababu jina liko tayari limesha registered na kila kitu. Labda action ndio zitakuwa ziko slow kwa sababu ya majukumu ya upande mmoja au mwingine. Mimi nachoweza kusema ni kitu kimoja, Jobless crew isimame irudi fresh. Lakini zile vitu ambavyo vinasababisha crew iweze kuwa slow tofauti na solo project, kama sasa hivi solo project zinaenda vizuri sana. Naomba tu kwamba yani hizo vikwazo vitoke, viweze kuondoka. Kama ni Books ndiye anasababisha vikwazo vitoke, kama ni Spark Dog ndiye anasababisha, anajua mwenyewe anasababisha kwa upande gani, au Books anajua anasababisha kwa upande gani, crew irudi kama kawaida.
Wewe na Spark mnaonana kweli? Mara mwisho kuonana lini?
Long time, long time. Last time nimeonana naye Kilombero Kiaina. Tumekutana tena, sio kwamba ni appointment, ni katika mishe na mimi niko mishe, tukakutana Dwasi fast, huyu hapa.
Umeisha kama muda gani?
Yeah, it's almost sio chini ya miezi 5 hatujaonana man.
Si.
Kwa hiyo sometimes ndio hivyo.
Simu mnapigiana?
Simu zinalia lakini zinalia kwa mbali hapa na Mbeya.
Hatari sana.
Yeah, lakini bifu hamna. Bifu hamna. Yaani kinachotakiwa watu wakariri, na nawaambia Tanzania nzima, mbana ndio hivyo, hata kwenye radio, big radio stations wanaongea KCK like kuna beef. Hapana, hamna beef. Hamna beef kweli, hamna, hatujawahi gombana, hatujawahi hata siku moja.
Okay, Spark, tuame kidogo kwenye KCK turudi duniani. Tupo kwenye August 11 tuko tunaadhimisha miaka 50 ya hip hop. Kutoka mwaka 1973 mpaka August 2023. Hii kwenye maisha yako pamoja na KCK kwa ujumla ina maana gani?
Ya, ina maana kubwa sana kwa sababu ni muziki ambao tunaufanya na umeenda mbali mpaka miaka 50 mwanangu, ni kwamba kama ni mtu mzima.
Imeenda mbali na hip hop imetetea watu weusi sana from America to Africa. Kwa hiyo ni mziki ambao ina heshima yake sana kwa dunia nzima. Big up sana kwa waanzilishi wengine na waliokufa na mpaka sasa hivi wakina KRS-One still fighting. Lakini kibongobongo hip hop na huku East Africa naona kama hip hop haipewi heshima yake kiundani zaidi, kwa sababu imekuwa ni mapiano manini manini mavitu kibao maneno manyimbo ya mapenzi tu na bullshit ambazo hazitoi ujumbe man. Hip hop imetutoa mbali kuanzia uhuru yani. Kwa hiyo tumetoka mbali sana. Hip hop I salute kwa miaka yake ya 50, from 73 years mpaka sasa hivi mwanangu bado ina hit, inasababisha mziki uendelee kuonekana kwamba ni wa watetesi wa watu weusi, na pia ni mziki ambao imetutoa, yani ni ukombozi, ni mziki ambao ina ukombozi mkubwa sana kwa Afrika na dunia kwa ujumla.
Moja ya mtu ambaye alitambulisha pia mziki wenu wa Arusha kwenda kujulikana zaidi ni jamaa mmoja alikuwa anajulikana kama Fathernelly, nadhani unamjua. Lakini pia katika ule utamaduni wa hip hop, maadhimisho kama haya, kuna baadhi ya watu wanalalamika kuwa kuna watu wamefanya kazi kubwa, lakini mbona hatuoni hata mchango wao ukiwa unatambulika. Kwa upande wako wewe unaliongeleaje watu wanaostahili heshima zao kupewa, kutambulika michango yao?
Exactly, salute sana kwa brother mkubwa Fathernelly RIP, Fathernelly Explastaz member, kama kiongozi wa Explastaz ndio sio Arusha tu, ametambulisha hip hop ikaenda mbali Tanzania kwa ujumla, tukajulikana worldwide, kwa sababu huyu jamaa alianza kwenda mbali sana mbele huko mambele, na alikuwa na alafu ni hip hop culture ile alikuwa anaipiga. Ya watu kama wakina Fathernelly wanatakiwa watu wajue kuwapa heshima zao. Mtu sio kama amekufa, lakini heshima ibaki kama heshima. Hata kuazimisha siku kama ya Fathernelly ilitakiwa iwepo watu ambao ni watu wakubwa kwenye mziki wa hip hop. Kama nyewe TV online mnatakiwa pia mpambanie kombe ili watu kama waweze kufika mbali. Kuna watu wengine ambao hawajafa kwenye Tanzania huwezi kuwaacha, kama kina Sugu wametoa mziki wa hip hop mbali kinyama. Kina Hard Blasters kipi. All in all, no beef kwenye KCK. People have to know that. Hakuna beef wazee. Sio tunavunga vunga, Arusha hatuvungi. Kwamba kuna kitu naficha eti tunazingana na Spark hatusalimiani eti kimya, hamna. Totally hakuna. Ni ile tu nilivyosema, personal issues only that. Naona bana. Kwa hiyo all in all.